Nitasoma katika kitabu cha Zaburi pale 35 kifungu kimoja verse 1. Biblia inasema, E Bwana, utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru, nasema wewe ni mkuu, ni Ebeneza. My Father, as I interpret this word to my viewers, wacha Baba hili neno lipate kibali. Baba, nishushe ili wewe ukaweze kuinuliwa, na nyenyekea ili wewe ukaweze kuinuliwa. Nipe kibali ninaponena kwa huu mtazamaji wangu, wacha isiwe ni mimi bali sauti yako itoke kupitia kwangu. In Jesus name I pray, amen. Mtazamaji wangu, neno limesema, E Bwana, utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami. Kuhusu maadui, your enemy. Hauna kibali cha kupigana na wale ambao wanapigana na wewe, maana vita hauwezi, hautawahi weza vita ukiwa peke yako. Yesu alijua hii dunia kuna maadui, kuna mambo mengi, kuna changamoto, na akaambia wanafunzi wake hata waacha kama mayatima, ila atawaachia msaidizi ambaye ni Roho wa Bwana, na Roho wa Bwana ni Mungu. Kwa hivyo imefika wakati katika zile vita ambazo unapitia, changamoto, hayo magonjwa ambayo uko nayo yanatokana na maadui. Shetani ndiye adui mkubwa, na ya kwamba kuna baadhi ya magonjwa hata utatembea mahospitalini, utaenda wapi, hayatapona unless upige magoti umwambie Mungu ya kwamba pigana na huyu ibilisi ambaye ni adui yangu. Kuna maadui ambao ya kwamba ni wanadamu ambao tunakaa na wao pale kazini, kwa manyumba zetu na hata pale katika familia. Na imefika wakati ya kwamba tumwambie Mungu ya kwamba mimi siwezi. Nyenyekea, ambia Mungu, Mungu, hizi vita nakuletea na kuachia ukaweze kupigana kwa niaba yangu. Na mtazamaji wangu, wakati ambapo unamkubalisha Mungu ya kwamba aweze kupigana kwa ajili yako, hawa ambao wanasema unajifanya, hawa ambao wanasema utaisha, hawa ambao wanasema ya kwamba hakuna mahali unaenda, I want to prove to you that our God is a faithful God. Na neno la Mungu ni neno ambalo ya kwamba ni uhai, na wakati ambapo una quote hili neno na kuhakikishia kwamba God will fight your battles. So tafadhali watu wa Mungu tuache kujipigania, wacha Mungu akaweze kutupigania. Na tunapomwachia Mungu apigane, my friend, my friend, unapomwachia Mungu maadui zako, I want to prove to you, hakuna adui wako, haijalishi anaenda kwa mganga yupi, haijalishi ya kwamba yeye ni mchawi kiwango gani, Mungu atamshusha. Our God, Mungu atamshusha. Kwa hivyo tafadhali, vita vyote wacha tumwelekeze Mungu, naye Mungu atapigana kwa niaba yetu. I love you guys, may God bless you.